Unadhani mziki unalipa?
Yes, kwa mtu kama mimi hapa, kwa history ya maisha yangu, kwa njia nilopitia, kwa maisha ambayo naishi sasa hivi, naweza kusimama popote nikamshawishi kijana mwenzangu mtaani, weka hard work kwanza, lazima ujue unataka nini, biashara gani unaitaka, kwa sababu huu muziki tunauimba una biashara zote. Yuko mtu anapata, anafanya, anaiuza biashara yake kwa thamani ndogo ambavyo yeye anaamini mimi kwa position yangu au ambavyo mimi nataka kuwa naweza kuuza hii na nikawa fresh. Yuko mtu mwingine anasema mimi nataka hiyo biashara. So kwa njaa ambayo mimi ninayo, sio njaa ya kula tena. Sina njaa ya nataka kuvaa jeans gani, nataka kudrive gari gani, nataka vitu vingine kabisa.
Ya kwamba hauna
Kwa kutaka vitu vingine kabisa inanifanya niweke misingi na utaratibu mwingine kabisa ambao unanishawishi kusema kwa kujitambua, kujituma, kusubiri, kuamini hii biashara inalipa na inaweza kumtoa mtu sehemu ngumu kumpeleka kwenye maisha na una vitu vinaonekana.
So kitu cha kwanza kigumu katika hiyo biashara ambayo unafanya kwa dogo ambaye yuko saizi anakuangalia wewe, cha kwanza kigumu ambacho anatakiwa akidhibiti, amalizane nacho kwanza ili aweze kufika hatua nyingine, ni kitu gani?
Yeah. I think kujitambua. Unajua mimi katika kitu ambacho kilinisaidia, mimi nilichelewa sana kuingia uwanjani. Yani nilitumia muda mwingi sana nje ya uwanja.
Ndio.
But nilikuwa nakaa na maplayer na story zao kwenye viwanja vyao naenda. Unajua, but sikuwahi kutaka vitu wanavyovifanya kwenye ule wakati ambao wanafanya, kwa sababu niliamini kuna wakati waliutumia kujifunza. Lakini siku hizi watu wengi wanataka kuwa uwanjani. Anaamini nitaweza kujifunzia uwanjani. Huwezi kufanya hicho kitu hivyo. Same thing, ndio maana mimi nilikubali ku break wakati biashara yangu iko hot, kwa sababu nilijua ili duka liko wazi na wateja wanajaa na mimi hesabu sijui, siwezi kujifunza hesabu wakati nauza. Loss ambayo nitakuja kukutana nayo itanicost kuliko kusema nafunga nijue hesabu, nafungua njoeni wahudumie now. I can do this now kwa sababu I know what I want and I know how to get it. So kujitambua, kuwa smart inavitakusaidia sana, kwa sababu watu wengi wana vipaji. Wengi sana wana vipaji, but kuna point inafikia kipaji peke yake hakitoshi. Lazima kwanza kingine uwe na msimamo na kipaji chako. Mimi kuna watu wanasema DARASA nakataaga show, na kweli kuna show nazikataa, sio kwa sababu nimeshiba full time. Nasema hiyo show nikiipigia hesabu naona tutakula, tutabadilisha hizi nguo, tutadrive huko sehemu, au tutapanda ndege, tukirudi then what? So nitafanya hizo show kwa maisha kwa muda gani? Kikiwa kama kila show naenda kuperform haiwezi kunipa kitu cha ziada zaidi ya vitu ambavyo alafu unajikuta unazunguka kwenye kazi ile ile, stage zile zile, na maisha ni yale yale.
Mnavyo.
Kwa miaka gani? Miaka mingapi ili tuseme alhamdulillah bwana kuna hizi nyumba for how long? Na hii vitu hatuwezi kufanya milele. So kwenye wakati wa kufanya unafanya. So ukija ujue kabisa unahitaji kujitambua, unahitaji watu sahihi kufanya nao kazi yako. But iko nafasi ya maisha.
Okay.
Yeah.